Wake muko wa hebu nione wake muko, hata ule hajaolewa, siwe ni mwanamke, mkono juu. Wake shokeri, mkono juu, hapana ilua nusu. Habari wake. Sasa hapa ni utakatifu wa uhusiano. Inasemaje? Hebu tusikie. Mko tayari kusikia neno? Nasema siku hizi badala ya watu wasome Biblia kuhusu ndoa, wanasoma ile gazeti imeandikwa Wednesday Magazine. Wamama wa Nyeri kupiga wazee. You know. Alafu kwa nini wamama wamekonda siku hizi sana? You know, those are these things tunasoma. Unakuta kwamba una feed akili yako na maoni. Before twende, unajua zamani Apostolic Faith Church hakukukua sana na counseling. Ulikuwa unaitwa na wazee, unasomewa, wewe unaolewa, yes, sheria moja ya Roho Mtakatifu. Unasomewa hii, unaambiwa tosha, tosha, ti hiyo uende mbinguni. Na pastor anateka, mama yako na baba yako wameachana, si wako wazuri? Angalia hawa wazee, hawana shida na wamama. Walisomewa Efeso ikawatosha. Sasa nyinyi hamtaki kutosheka na Efeso, mnataka ingine, gospel according to the nation. Hapa utakatifu wa uhusiano. We are now finished. Anasema hivi katika enyi wake watiini waume zenu. Now waume zenu haiongei kuhusu watiini waume wengine ni wa wengine. Hello? Do you know kuna wadada ukienda mikutano au uende kazini anatii mzee boss, ule boss yake manager. Na kale kazee kake nyumbani ukikaangalia. Ha, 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 ha. That's why hata hawa wadada viongozi we always, na mimi ni kuna wakati nilikosana na machairlady na ni, I don't know what nitafanyia, lakini because ni insist, chairlady, can I see your husband? Chairlady, where is your husband? Na wengi they were not comfortable with that. Sisemi ni wewe huko wakati ulikuwa hujakuwa chairlady. Wakati ambapo mama akiwa mkubwa anatawala wa mama, na hapo kwa mzee, malizeni hapo kwa mzee, malizeni. Na nikaenda tu siku moja, nikaenda kwa kwenu Nyandarua, nikauliza chairlady, where is your husband? Kama ndio mzee amekaa kwa kona. Nilikuwa nashindwa, mbona pastor ana accommodate chairlady, anawapikia kuku, angeita mume wakule na yeye, ndio mume ajue wewe unaotupatia kuku, mzee akule hapo na sisi, ndio ajue tunampenda. Sasa nikaita mzee, akamwambia kucha mzee, habari yako? Kumuita akafurahi. Niliambiwa amekataa kuokoka. Hata ule mzee ukimwona ni mkali, si ukali, ni reaction. Kanisani chairlady, chairlady, wanasahau kwani hana mume. Mzee akamwambia, nisamie mzee, Jesus want to save you. Akalia, hata sikumhubiria, akalia machozi, akapiga magoti, akaokoka. Nilipokuwa nikiokoka sema, mzee, mahali naenda twende na wewe, twende. Nilipoenda sijui mahali fulani, nikasema naombea watu Holy Ghost. Ndiye alikuwa wa kwanza kujazwa. Today that man is a mighty man of God, is very rich. Hunipigia simu. Unaitwa utakatifu wa uhusiano. Hautaki kuona tu vimeingia kaka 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 kaka. Tunataka kujua Efeso 5:22. Enyi wake tiini waume zenu. Usitutishe na viatu, usitutishe na nywele. Tunataka kujua. Tunataka kujua kuna kazi namna gani huko. Haleluya. Na naomba usimtii vile alivyo, umtii kihuduma. Mpikie kwa sababu ya Yesu. Nasema hivi, hello, praise God. Inasema hivi, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Sasa hapa kipimo ni Yesu. Nampa chakula kama ni Yesu napea, hata kama ni mlevi. Naosha nguo zake za nje na za ndani, hata kama amekojolea, kama ni Yesu naoshea. Simple. When you do that, that one you get saved. Kuna mmoja alituuliza siku moja, akasema, mzani, ulikuwa mtu anasema ubaya wa mtu na hakuna hata kauzuri kama anasema ujue huyu he one ana thina.
Mzee mubaya. Ay, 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 ay. Niki, tulia. Kabisa akiokoka leo utafanyaje? Nitakuwa ninaenda kwa gate na mbushi. Alafu namkaribisha na beba. Ni mama mkubwa. Alafu tunaketi akikula na muangalia na mwekea supu pande hii. Wakati mzee anakula miraa, nikamwambia kama Yehova aishivyo, kutoka sasa mume wako ni brother in Christ by faith. Kile umesema uanze kumfanyia. Ah, haya, na vile anaruka. Ti. Na uzuri alitii. Jioni na mzee amejaa miraa huko. Kaya gai mwadhani ma. Na alimbusu hata kama bagi na harufu ya bagi, na akambeba beba nini. Na alikuwa amesema atakuwa akimpeleka bathroom anamuosha. Na alimpeleka. Mzee akapendwa na akaitwa jina, ndugu katika Yesu. Mzee akashindwa nini hii? Hata wakati ule vimeisha ni ndugu. Ilikuwa sijui Friday, Saturday. Sunday asubuhi mama alikuwa deaconess wa kanisa. Akaoga mapema kabla imeingia mapema. Yeye ni sijui deaconess. Mzee akasema, "We, kwani unaniacha? Kwa nini? Kwani unaacha ndugu?" Mama kafikiri ni hangover kwa sababu alikuwa alilala kwa mlevi. Hey, nikoje haraka. Walipoenda kanisa, pastor akahubiri. Aliposema nani atakuokoka? Huyu mzee ndiye alikuwa kosa kuna mkono. Listen carefully. This is how we preach. Into relational holiness. Utakatifu wa uhusiano. Amen. Na sasa hiyo inatosha. Sasa imeisha sasa, but let me finish that verse. Nisome ya wanaume, ni vizuri kusoma ya wanawake uache ya wanaume. Kwa haya verse 23, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. No, si na wanaume msikize. Nyinyi wanaume mnaotawala wake wenzenu. Hapa haijaandikwa mume ni kichwa ya kila mwanamke. Unasikia? Unakuta na Mama Jo, Nyajo. Pagusia hivi viatu haraka haraka haraka. Unakuta hapana tawala mke wa huyu. Bible haisemi hivyo. Kanisani namwambia please my sister, nipagusie via. Ni kumuuliza. Si, you can't rule somebody's wife. Bible haisemi, inasema mume ni kichwa cha mkewe. Haisemi mume ni kichwa cha wanaume ni vichwa vya wanawake. Hiyo ndio imefanya makanisa mengine hapa Kariobangi na kwingine unakute kunaharibika. Unaenda kwa nyumba, ng'ombe zimewezwa tatu. Unaenda wapi? Kwa nabii. Nabii anakutawalia mke. Huulizwi. Nabii ndiye Mungu, ndiye wewe Ngai taithia. Inasema na tushike vizuri, eh? Are you hearing this? Mama Gathua, mnasikia hii? Eh? Haya, nikikwambia unipe maji ni huduma. Siwezi kutawala. You don't rule people's husbands, people's wives. Kanisani usio ni huduma. Mama Mazi anaponipa chai si utawala, ni huduma. Ikifika kutawaliwa, wathone kihara. Ainuliwe Yesu. Inasema hivi, na enyi wake watini wameza, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Si ako na moja, mkewe. Si unasikia hiyo? We, si usome. Mbona umefunga Biblia hatujamaliza? Mume ni kichwa cha mkewe, si wake wote. Baba Gathua, usigonge vichwa wote we. Tawala ule wako. Wengine ni heshima ya huduma. Bwana asifiwe sana. Alafu inasema hivi, inaeleweka au namna gani? Haya. Lakini kuna kitu kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Sikiza, naye ni mwokozi wa mwili. Unatawala mama, kuna uhusiano mwingine. You must rescue and save your wife. Ukiona mtu anakaa na mke na mke anazidi kuwa maskini, kukonda, na yeye anazidi kunona. Kukana, na unaona kuna kitu hufanyi. Kama vile Kristo ni mwokozi wa mwili, na wewe ni mwokozi wa mwili wa mke. Wacha avae vizuri. Wacha nywele iwe safi. Si ni kweli? Akienda salon kama amebarikiwa, aweke ile nywele sijui inaitwa. Si unakuta mama na pesa iko.
Sijui ni blow dry nafanywa tu ka blow dry kale kanapiga huyu. Dakika 5 namaliziwa na uko na pesa. Barikiweni, haleluya. Ainuliwe Yesu. Bwana asifiwe. Lakini verse 24, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao, sio waneiba, katika kila jambo. Kuna wengine wanafundisha mama chafu sana. Mzee akitaka sex, kataa, wakati mwingine ukapembeleze. Hiyo ni daimono. Tii mzee kwa kila jambo. Lakini tuende kwa waume sasa. We, enyi waume, utakatifu, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa. Si kwa sababu ana kuna pua mzuri, si kwa sababu anajua sijui, mpende, si ni wako. Hatuwezi badilisha wewe. Hata kama unaona kama ulikosea ukichagua, ujue wewe ambao umeoa, unaona kama ulikosea ukioa, ujue wewe hiyo ni tamaa uko naye. Mtu upata mke wakati mmoja unaotosha. Kama kuna wema unataka, pembeleza yeye, nunia yeye, sijui ni acid au ni nini. Nini, tengeneza huyo wako. Hapana kaka, unaangalia ibada. Wengine ni wadada wa kwenda mbinguni. Wako, haleluya. Team, penda mke wako. Haiongei kuhusu pendeni wake, inasema penda wako. Wengine ni salamu, barikiwa, barikiwa. Ikifika wako pendana, wengine barikiwa, wengine aha, wengine heshimiana, lakini ikifika ni wako, si wengi, ni wako. And then nasema kama Kristo kwa kanisa akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase. By the way, upende mke wako in a way waweza badilisha yeye mpaka awe vile unataka. Inaitwa kutakasa mke, upendo unaobadilisha mke. Wacha asome kidogo, wacha ajue kupika keki. Hapana dai services ambazo hakupata. Amen. Habari yenu enyi waume, no, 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 barikiweni. Vivyo hivyo, vivyo hivyo, sikizeni, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Bwana aumbariki. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake,